YouTube, mara nyingi umekuwa ukinifuatia zaidi kwa jina la Manyanya Zakaria. Kama ambavyo ulikuwa unajua, kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa kati ya Askofu Edward Mwaikali ambayo alifungua dhidi ya tuseme kwamba watumiwa zaidi ya 28 ikiwemo Geoffrey Mwakihaba, kwa maana akipinga au akizuia kutokufanyika tukio la uapisho la Juni 5 mwaka huu Jumapili ya wiki hii. Leo mtazamaji wangu, basi kesi ya hukumu imetolewa ya zuio hilo la kuweza kutokufanyika uapisho wa Askofu mteule Geoffrey Mwakihaba. Kwa mujibu wa jaji aliyekuwa anasimamia kesi, namzungumzia James Karayemaha, ametoa uamuzi kwamba hili jambo hawezi kuingilia kama mkutano mkuu wa dayosisi husika ya Konde ulibariki uchaguzi ukafanyika akapatikana askofu. Kwa hiyo mahakama kama mahakama ya Tanzania haina mamlaka ya kuweza kuingilia tatizo. Kwa hiyo kilichotolewa ni kwamba jaji ameamua kwamba zoezi la kuapishwa askofu liendelee Juni 5, usharika wa Tukuyu mjini pale. Lakini pia jambo jingine ambalo amewambia, amekiuka Edward Mwaikali alikiuka taratibu, kanuni na sheria za kanisa la KKKT nchini Tanzania ambalo linasema kwamba matatizo yote, migogoro yote ambayo inahusiana swala la kanisa la KKKT ya ndani inatakiwa amuliwe na kanisa au na mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mahakama katika jiji la Mbeya, mahakama kuu kanda ya Mbeya, imetolewa uamuzi kwamba kesi hii inatakiwa warudi sasa katika kanisa la KKKT, kwa maana kuweza kukaa na watu husika waweze basi kujadili kwa pamoja, waone jambo hilo wanalimaliza vipi, lakini sio kufikishwa mahakamani au kufikishana mahakamani. Lakini jambo jingine, jaji kashauri Karayemaha akasema kwamba endapo wataona hajaridhika wanaweza kukata rufaa wakaweza kuendelea mbele zaidi kwa ajili ya hii kesi. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba tayari basi mambo yote yameweza kuisha kwa staili kwamba Juni 5 uapisho utaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, asante. Naendelea kunifuatilia kupitia channel yangu ya YouTube na ubarikiwe na Bwana.